Real Talk. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mbona wewe umenitegea? Ulikuwa unamtegea Meena?
Amna, si mimi naipo na naitikia ama.
Waalaikum salam.
Mbona umeitikia kama Mgalatia?
Kwa sababu mwanzoni nilitikia kimoyomoyo, sasa mlivyoulizana ikabidi niitikia kwa sauti. Waalaikum salam, vipi hali yako ukhti?
Alhamdulillahi rabbil alamina. Leo kama tunavyoonekana hapa tumependeza zetu vizuri, na watu wa Real Talk ndo tupogo hivi. Ua lingine limeongezeka, limezidi.
We. Hello, hello.
Yes, tuko kwenye The Real Talk ambapo tunazungumza vitu ambavyo watu mmekuwa mkivizungumza katika maeneo mbalimbali, iwe makazini, masaluni, sasa hivi muda wa futari.
Yes.
Tunakuwa tunazungumza hapa na mimi naitwa Khadija Mzee.
Bad and Bougie bado lipo. This is Kayla Medy, the one and only, the Bad and Bougie.
Amesema nini? Baden nini?
Bad and Bougie.
Bad and Bougie.
Ah, kumbe Baden. Hello.
Ninaachana na maisha yangu.
Baden bougie. Sawa. Mtu fulani ana hela.
Nazo.
Alafu bad.
In the future.
In the future. Kuna watu hawakufahamu.
My name is Meena Ally.
Okay.
Ehe, ni mtangazaji wa TV na radio, stage MC, talent shows na mwigizaji na mengine mengi.
Okay.
Hapo kwenye mengine mengi tutafahamu kadri tutakapokuwa tunazungumza. Na leo tunazungumzia, je, swala la muonekano wa mtu huakisi tabia zake? Yaani leo hii mtu anavonitazama Khadija sasa hivi, anaweza akamdescribe Khadija na tabia zake kutokana tu na vile anavyoonekana. Eti Meena.
Kwenye ulichokivaa, of course, kwa kiasi fulani naweza kusema inaakisi the way ulivyo. Kwa mfano ukivaa kichafu, we ni mchafu tu.
Okay.
Kweli.
You get, lakini when it comes to muonekano kwa jinsi unavyojiweka, nahisi inakuja tofauti kidogo.
Okay.
Yaani jinsi unavyoonekana nje. Je, is the book nini, can you judge a book by its cover?
The title. By title.
Ehe, au ufungue ndani.
It's cover, yeah.
Kuna ile namna tu unaweza ukaonekana hivi, lakini the way unazungumza na watu unavyo, you know, inakuelezea kwamba huyu ni mtu yuko aina hii.
Wa namna gani?
Kwa hiyo mimi nahisi yes and no.
So muonekano wa Meena Ally tunayomuona kwenye TV, kwenye stage, kwenye kila kitu ambao unafanya kimsingi wa kazi, ndivyo Meena ambaye tunamuona kwenye Nazibubu. Yes.
Hapana. Nahisi kuwa mtu ambaye anafahamika lazima uwe na double personalities.
Okay.
I think wote tunazo hapa. Mama mnavyoniangalia, kama unavyoniangalia kama hana uhakika.
Ukikutana
Upo humu humu na wewe upo. Nahisi ukiwa unafahamika kidogo inakuforce kuwa na personality mbili.
Yeah.
Yaani kuna yule mtu ambaye ikiwashwa kamera unakuwa haukusudii kufeki. Haukusudii kufeki, lakini unajikuta tu nafsi yako inafunguka zaidi.
Yes.
Alafu when the cameras are off kuna mwingine sasa.
Okay. Japo kuna ile kuna sisi sasa ambao I feel like mi nipo sana hapo. Kila mtu nitakayekutana naye na personality yake. The way utakavyo act kwangu mimi ndivyo na mimi nitaendana na hiyo personality at that time.
Sasa labda wewe na nyota yako.
Bad and Bougie.
Ila labda yeye bado mbuji.
Yes.
Ila mimi mfano mimi nikiwa nyumbani na nikiwa kwenye maisha ya kawaida. Alafu mfano uniangalie mimi afu uoneshe vitu vyangu ninavyofanya huko kwenye TV, unaweza ukasema unamsingizia.
So
Ndio huyu, I'm different.
Sio yeye.
Yes.
Okay.
Kwanza inanichukua muda kuzoea watu. Na nina kitu fulani kwamba inabidi nikupende tu. Yaani kije tu moyoni mwangu kwamba I like this person. Na nikikutana na wewe nikiipata hiyo hata mara ya kwanza, hiyo ni forever. Haiwezi kuisha.
Okay.
Lakini kwa ninazoeana na watu kwa mujibu wa mara nyingi ni ngumu kuzoeana na watu, lakini when I do, I'm real. Lakini kwa upande mwingine, ukija kwenye maisha ya kazi, for as long as najua nafanya kazi, watu watakwambia yule dada yuko charming, yani kaja hapa kacheka na kila mtu. Umeelewa? Kwa sababu yani ikishakuwa tu kwenye kazi kama unajiset. Kwa hiyo mimi nahisi nina Meena na Muhaimina.
Okay.
Wa nyumbani Muhaimina.
Aha. Muhaimina.
Muhaimina anaboa kiukweli.
Kweli?
Ukikaa naye kashika zake simu titi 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 titi, hana habari na wewe Muhaimina, mimi huyo wa nyumbani. Kitu kingine ambacho najionaga niko nacho kinyumbani, niko serious sana jamani na maisha.
Kweli?
You don't think so?
I don't think so. I haven't seen that.
I am kind of serious with my life, Kayla.
Oh, with your life.
Ah, Isa, hiyo ni nyingine kabisa.
Si ndio? Lakini ushaniona mimi nikikaa nikiwa nawaza kwa sababu ninavyochukuliaga vitu serious kwamba kwa sababu hii ikienda hivi itakuwa career itafeli. Yani kama mtu fulani anapanga sheria.
Kwenye upande wa mikakati.
Katika hii masuala ya muonekano inanipa mawazo mengine kwamba hawa watu ambao tunawaona kwenye social media, the way wanavyojiweka, kuna muda mpaka tunasema mbona hawana maadili. Unaweza ukakuta kumbe wanayo, ni mionekano tu ambao wameamua kujivalisha na kutuonyesha. Inawezekana kwenye
Sometimes inakuwa ni kazi. Unajua maadili bwana, maadili ni kitu fulani heavy sana, alafu bado hatujakitambua.
Yeah, kina upana.
Kwa sababu unaposikia maadili saa nyingine huwezi kujua maadili yanaishia wapi. Of course tunaelewa ni kuvaa stara, kuishi vizuri. Lakini sasa mwisho wa siku kuishi vizuri na watu na vitu kama hivyo. Lakini sasa mwisho wa siku kuna mtu ambaye kwao huko alipotokea, jinsi alivyolelewa, maadili yao yanaruhusu kitu fulani.
Yanaakisi hivyo.
Ambapo sasa akija mjini akifanya wanamshangaa, lakini kumbe yeye anaweza kufanya hivyo pembeni ya babake, ya mamake.
Mbona vipi?
Kwa define maadili.
Yeah.
Na pia kuna maadili kuingia kwenye career za watu.
Yeah.
Umeona? Kwa mfano mtu kazi yake ni dancer.
Yeah. What do you
Yeah.
You get, unamtegemea akae some type away.
expect?
Umeona? Au mtu kazi yake ni ndo kama hivyo, yani yuko kwenye TV kila siku, ni muigizaji tuseme. Anaigiza role ya mama Uswahilini, labda anachambana. Akivaa dera wewe unamshangaa kwa nini kavaa dera. Unahisi anatakiwa avae tofauti au aonekane tofauti. So kuna kazi sometimes. Kwa hiyo inapokuja kwenye kazi, yani mtu unajitoa unapigika, ni kama fundi rangi anapokuja nyumbani. Wewe umewahi kumuona fundi rangi anapaka rangi na nguo zake alizotoka nazo nyumbani? Si lazima afue.
Haiwezi kunoga kwanza.
Hapana, lazima abadilishe.
Exactly. Kwa hiyo hata mafundi wakija wakifanya usafi, wakiwa wanarekebisha nyumba, lazima utakuta wanavua wanavaa nguo za kazi.
Yes.
So sometimes kwenye hizi kazi za mitandao ya kijamii za sasa hivi, kazi za TV, kazi za redio, ni kazi ambazo zinatubidi tu shift kidogo ili zifanyike mionekano.
Mionekano.
Lakini sio kwamba ndo tukirudi nyumbani kwamba yani it's not necessarily like that, yeah.
Watu wako hivyo. Na mi nadhani changamoto kubwa inatokea pale unapojaribu kuyahamisha maadili yako kutaka reflect kwa mtu mwingine. Yaani kwa mfano kama mimi leo hii, jana nadhani kuna clip niliona, kuna mtu ananiambia huu mwezi Ramadhani afu kuna watu ambao wamefunga Kwaresma, kwa nini hujajisia? Nakwambia mimi maadili yangu hayaniambii nifanye hivyo. So why are you forcing mimi nifanye hivyo? Ni kwa sababu tunaamini the way mwenendo wa maisha wa yule ni lazima basi na mimi niwepo hivyo. Na ndio maana hata ukienda kwenye upande wa social media mtu anaweza akaposti kitu akwambia ah, wewe hutaki kufanya hivyo. Lakini you never know, what if mimi natakiwa nifanye hivyo.
Unajua sisi hapa sisi wenyewe tunakaaga saa nyingine hapa tunasema mi kwa nilivyovaa hapa nyumbani wakiona. Alafu kuna mwingine anasema ulivyovaa kama ustadha ndivyo.
Itakuwaje?
Anakushangaa. Kumbe wewe umekaa unaangalia mikono iko wazi, kifua, mtume.
Anakushangaa, eh. Yes.
Lakini kwa wao wewe umevaa vizuri kwa heshima. Kwa maadili yanatofautiana na wapi mtu anatoka. Mimi nahisi tu tuwe na sehemu ya katikati fulani hivi ya kukutana na tuelewe kwamba we don't have the same background and the same life standard ambayo tumetoka nayo huko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ndio maana unakuta hata mtu ambaye labda hafungi Ramadhani au labda tuseme, najua sasa hivi Ramadhani imekutana na Kwaresma, lakini kuna miaka mingine huko nyuma Ramadhani ilikuwa zinapishana.
Zinapishana. Yeah.
So unakuta mtu hata kama ni Mkristo ameenda pale tunaendaga kufuturu, unakuta mtu sio dini yake Uislamu, lakini kajipiga kimtandio katulia, kwa sababu anajua hii
Like, yeah.
Safi kabisa.
culture iko hivi. Kwa hiyo nahisi pia kuheshimu culture za watu wengine, kujua namna ya kublend culture yako na watu wengine unapofika mjini ni swala la muhimu.
It's very necessary. Ni kama kwenye animation ya Rango, kwa watu ambao walifanikiwa kuiona. Kuna kipande ambacho Rango alienda kwenye ule mji, akawa anamuona mwingine anatembea hivi, akawa anamuiga. Kabla hajamaliza kumaster ule mwendo, akamkuta mwingine anainama hivi, akaiga. Kwa hiyo all that ilikuwa ku blend in ili ya fit in kwenye ile jamii yaonekane yupo sawa.
Yeah.
So sometimes mionekano ya mtu ama mtu kwa muonekano wako, it's either chagua kuendana na mazingira ili ukikuta watu wanainama na wewe uiname, as long as haikupi shida,
Kweli.
Haikupi tabu, yes.
haikupi tabu na hautaonekana kwamba sasa hizi nyanya, hichi kitunguu kimetoka wapi?
Huyu ni kwa mfano mwingine, leo hii kuna mavazi kabisa unajua kabisa Kariakoo huwezi ukaenda nayo. Kariakoo.
Speaking of Kariakoo.
Si ndio? Ndio hiyo sasa, hiyo ambacho tulikuwa tunaongelea
Huwezi, huwezi.
Yes.
kublend. Sawa, una kwenu kuna culture yenu, kuna mila zenu, kuna namna mnavaa, kuna namna mnaishi, lakini unapokuja kwenye dunia ambayo kuna watu, jitafakari hata mara moja mbili kwamba huku ninapoenda watu ni wengi, labda nguo hii nikivaa inaweza kuleta tamaa, inaweza kuleta attention ambayo ni unnecessary hata kwangu mwenyewe.
Mm. Eh, eh, yeah. Mm. Tamaa, watu watakubuu. Mm.
Usivae au usifanye hicho. Muhimu nacho kujua namna ya kujipachika, sio kila sehemu uende ukiwa wewe.
Kuna mionekano mingine inaweza ikakukosesha kazi
Mm.
True.
True.
au dili lako muhimu mwenyewe ulikuwa unalifukuzia, yani at the first time mtu anakuona anaweza akasema huyu anachokiongea ana kitu kichwani, lakini akimtizama huyu mtu,
Akikutizama
Mm.
huyu tutafika kweli? Anaona kabisa hapa kuna shida mahali. Kwa nadhani kuna umuhimu vile vile tunarudi.
unahisi ni muonekano gani unaweza kumkosesha mtu kazi?
Sasa sitategemea na kazi yenyewe unaenda wapi. Tunarudi pale pale.
Tuseme ya maofisini, tuseme ya maofisini,
Kwa mfano ni dancers maofisini. Nadhani maofisini inaeleweka kwamba ni lazima uwe kuna maungo sehemu usiwe wazi sana.
usiwe wazi sana.
Labda tuseme labda nguo isiwe fupi sana, au kuna sehemu zingine labda suruali za vitambaa, ndugu yangu, jinsi yako hurudi.
Mfano ofisi za serikali, yani ile ukifika tu pale unakuta pamebandikwa mavazi ya kuvaa.
Mm.
Kwa hiyo wewe utatoka huko unataka kwenda kuomba kazi, kabla hujaingia tu ukikuta pale nani limebandikwa unaona kabisa hapa inabidi
Mm.
Kwa hiyo nahisi in short, unapoenda kwenye ulimwengu corporate, unapoenda kukutana na watu wajui,
nirudi au nivae kanga. Yes.
Mm.
unapoenda kukutana na watu ambao wanaweza kukupa pesa, kutafutia namna ya kukupa pesa, it doesn't matter wewe unafanya career gani, tafadhali vaa kwa heshima fulani, kwa sababu usiwe uncomfortable.
Mm. Mm. Mm.
Unajua na mavazi yetu yale nini kimini, kila saa unapush chini, unapush, upo kwenye kikao cha kupata hela.
Hey.
Kwa hiyo ujitahidi kuvaa smart au wanasema nini, smart casual
Zangu.
Smart
sijui.
Mm.
casual.
Unavaa fulani hivi na kwa usafi,
Japo kwenye media kwa
Mm.
usafi,
that point
Hiyo.
usafi.
usafi. Na kwenye usafi tu jamani, tusiishie tu kwenye nguo.
Mm.
Ujue mtu hii ni kitu ambacho nakutanaga na wanawake pia hata wanaume wanazungumza kwamba nikikutana na mwanaume namwangalia mkononi saa yake, namwangalia chini kiatu chake.
Mm. Okay. Mm.
Kuna watu akivaa atakuwa smart, ukiangalia kiatu unaona nadhani ningerudi juu kumtazama uso wake. Kuna sehemu baadhi ya vitu watu wanasahau
Hata kuna wakaka wanapataga wachumba, sio kwamba wazuri, wamevaa kwa usafi, wananukia vizuri.
mionekano yao.
Kwa hiyo mtu anaona kweli sura paso, lakini jamani, umuone alivyo smart jamani,
Yes. Huyu kaka smart.
Ananukia.
ananukia, shati safi, suruali safi.
Eh.
Kwa hiyo kuna wakaka fulani ambao hata wanaopoaga hivyo hivyo tu kwa sababu anajua kidogo kujipangilia. Basi usijitupe. Inawezekana sura yako nzuri, lakini sasa nikikuangalia jinsi ulivyovaa, mtu akikuangalia anasema
Sema hata hapo Mina, kwenye hata perfume ziendane na sura zao. Hivi ushai kugeuka hivi alafu unamkuta mbona ametudisturb bana. Hebu perfume ni sweet.
yani perfume nzuri alafu sura.
Lakini akageuka.
You can fall in love with the perfume and that
Yes, alafu pia mwisho wa siku huwezi kujaji sasa sura personal, kwa sababu mwisho wa siku ndo tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, tutafanya nini tujibadilishe, hatuwezi.
Mhm.
Lakini nasema inaweza kuongeza
Eh.
chachu.
kuvutia kwako pale ambapo utakuwa unaonekana nadhifu, hata kama una nguo mbili.
Mm. Mm.
Watu hawaelewi.
Mm.
Yes.
Mtu anahisi ili uwe nadhifu uwe na nguo nyingi sana, au uwe unaonekana mzuri smart uwe na nguo nyingi.
Hiyo sio shida. Mm-mm. Mm.
Hapana.
Unaweza kuwa na nguo mbili lakini shati lako jana jeupe, leo blue, likija leo na jana ni safi.
Mm. Eh.
Kama ni suruali yako iko safi,
Sema mimi.
Eh.
moka umefuta, yani uko vizuri.
Mbona Mina kama kuna mtoto wa mtu unamzungumzia?
Zikiwa mbili jamani, ziko mbili.
Hapana.
Imagine ziko mbili zitapauka mapema, waambie tu ataongeze kidogo, huwezi ukawa na nguo mbili.
Sawa, hata kama lakini yani my point ni kwamba if ukiwa na muonekano ambao upo neat, uko safi na smart, unakupa nafasi zaidi ya kupenya kwenye sehemu nyingi sana, vyumba vingi sana, kwa sababu wanaweza wakakutizama wakasema okay, I don't know kama naweza kufanya hii kazi, but
Mm. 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 Yeah.
Lakini
look at him, maybe naweza kumweka sehemu nyingine, look at her, sio
yes.
Kuna sehemu anaweza akakaa.
mwanaume tu. Kuna sehemu anaweza kakaa. Kwa hiyo nadhani ni muhimu sana kujirepresent. Mimi nishakutana na changamoto za kuvaa ovyo
Ndio.
Mm.
airport. Siongei kwa sababu eti nilikuwa siongei hizi habari kwamba eti mimi ni perfect. Hamna, mimi ni mmoja wao.
Yeah.
Mhm.
Tu ndo wote tubadilike sasa. Umeona, mimi nishawahi kukutana na changamoto za kuvaa ovyo airport.
Umetoka kwenye kazi usiku, umeshuti, umefanya sijui mpaka asubuhi, unaona ngoja niende airport tu hivi.
Hivyo hivyo.
Unaenda hivyo hivyo. Unaenda jamani, unafika kwenye ndege, unakutana na CEO, ni shabiki yako.
Unakutana na
Anaanza kukwambia mimi nakufuatilia sana.
ulidhalilika.
Unatamani CEO ageuke hivi ujinuse kidogo, niko na hali gani jamani nilivyokurupuka leo. Kwa hiyo
Alafu sasa siku ambazo unakutana ni uko ovyo, ndo siku ambayo unakutana tu potential ex ambaye ulimblock.
au ex unakutana naye au ex ukimuona ukiwa hujapendeza kimbia, acha ujinga.
Inauma.
Inauma sana.
Usigaragaze brand. We mimi nakimbia.
Inauma sana.
Mimi najificha for whatever it takes.
The Real Talk. I remember nilishai kupata kazi kwa sababu ya muonekano.
Okay.
Kipindi hicho ambacho ndo kwanza ndo nimetoka chuo, walikuja watu kufanya usajili chuoni pale. Nikafanya tu ile interview, ikawashwa kamera, nikafanya. Wakiniangalia wanasema, sema huyu mduchuduchu sana. Yaani mtu tunayemtaka anatakiwa kuwa mdada.
Mkubwa.
Yaani ndo anatakiwa kuwa presenter. Huyu ni mdogo lakini ana muonekano mzuri.
Okay.
Anyways, njoo ofisini kesho. Nikaenda tena ofisini hiyo siku nilofika. Bado hata ule mzungu, hiyo kampuni ilikuwa ya mzungu, akasema tunayemtaja tunataka mdada kwa sababu mada zinazotakiwa zizungumzwe, watu ambao wanatakiwa kuwa control.
Ni wanawake.
Wakinitazama kwa mwili wangu wanaona siwawezi kuwa control, lakini bado wanasema una muonekano mzuri, bado we want you. So nilipata zangu kazi, sikuwekwa kama presenter kwa sababu nilikuwa si fit, lakini wakasema ngoja tukuache, utakuwa unafanya zile kuripoti mtaani, kuwa reporter.
Okay.
Bado umepata upresenter.
Yeah.
Yes.
Ndio huo umekuwa reporter.
I got a opportunity kwa sababu tu ya muonekano.
Muonekano. Katalenti, kamuonekano.
Hivi.
Kamuonekano.
Hapo katalenti ndo kanajijenga. Kwa hiyo pengine hakakuwa kakubwa hivyo, ilikuwa bado ndo inakuwa.
Of course.
Kwa hiyo katalenti kidogo na muonekano 100.
Ushakutana na mtu labda pengine mmeongea kwenye simu, sauti inavutia, unahisi kabisa labda pengine kuna namna anaweza akafit. Instagram ukapita kwenye page yake ukaona naweza nikakaa, lakini ukakutana naye hivi ukaona muonekano hapana.
Mimi kwa kweli siwezi kusema nimewahi au sijawahi, lakini mimi binafsi nikikuona kwa mara ya kwanza siwezi kukupa ile kwamba ndo wewe ndo ulivyo, una tabia mbaya, unavaaga vibaya, you know. I cannot. Kwa sababu muonekano mbona unabadilika?
Mbaya kabisa.
Siku mbaya kazini. Hata mimi nina siku zangu ambazo naamka na kuwa ovyo, umeona?
No, okay.
Yeah.
Na kuna siku tu kama wiki hii ambayo imepita, oi, samahani kwa watu wote walioniona.
Ilikuwaje?
Nilikuwa navaa vibaya sana.
No, okay.
Ulikuwa busy.
Nilikuwa nafanya renovation. Sasa zile nguo nimezitoa nimeziweka sehemu moja. Kwa hiyo sasa inanibidi nivute nguo ya juu.
Okay, yoyote ambayo unaiona pale.
Kwa hiyo yani ninavyovaa kuna muda mimi mwenyewe najiangalia sana.
Huyu ni mimi. Kwa wiki iliyopita hujapiga picha kabisa.
Alafu mtu akufuata, mimi na shabiki yako naomba picha, unajiangalia tena unaanza
Mimi nishamkataa mtu. Nikamwambia tunaweza siku nyingine.
picha.
Tunaweza kufanya siku nyingine. Japo kwa watu kama wanaokutazama na kukupenda, akio hawezi kuelewa.
Ai, hawaelewi.
Yaani ukimwambia kwamba siku nyingine usijali, anaanza kujiuliza huyu anajisikia.
Anaringa.
Moja kwa moja unakuwa unaringa. Hawazi kwamba katika muonekano wako, oya mimi nalinda brandi.
Sema mbaya hiyo.
Kulinda brand ni kazi ngumu sana kwa sababu yani kulinda brand, yani wewe unaweza ukawa umependeza hivyo hivyo vuvaa Hadija, akaja shabiki mkapiga picha, hiyo picha inayotoka pale kwenye simu yake, hiyo picha inayotoka pale.
Shabiki kapigia kwenye simu.
Alafu wenyewe wanaga baya, tunawapenda.
Wala
Me I love my supporters.
Anakutag.
Anakutagi zake Instagram, unajiona umekaa
unaenda una like.
kama babu yako. Unasema kumbe mimi nafana mzee Rashidi hivi, sijai kujua.
Utafanyaje sasa? Inabidi una like pale.
Na ndo tayari
Kwenye kuirepost tu ndio inapokuwa changamoto.
Ila una like na unamjibu na makopa. Love you.
Thank you.
mengi ya kutosha.
Sema kulinda brand kazi sana. Sema kamera ziliumbiwa watu weupe. Sisi wengine tuendelee kupambania kwa.
Kamera zilipewa kina Kayla.
Wewe Kayla akipiga picha popote.
Hamna jamani.
Muonekano wake una shout, unaonyesha hizo pesa, ubad and bougie.
Anasuka vitunguu kichwani, anapiga picha pa pale mbushi.
Anapenda. Jamani.
Hata sitaki kuongea, mwezi jua imepitia app ngapi mpaka ikakua hiyo inayokuwa.
Au naga hata hapo mimi simu yako sinaijua.
Ndugu ya ha nayo moja.
Au sio?
Nayo.
Mionekano ni moja kati ya vitu ambavyo imekuwa ni mjadala mmoja mkubwa sana. Kuna mtu unaweza ukakutana naye akakwambia tu, nilikutana na fulani, kumbe sivyo alivyo.
Yeah.
Sivyo alivyo kwa maana mbili. Mwingine sivyo alivyo kwa uzuri, mwingine sivyo alivyo kwa, I mean, sivyo alivyo kwa ubaya. Yaani kuna mtu mimi leo hii nitakapokutana na wewe Kayla, kama ulivyosema, labda naweza nikakutana na wewe nikaendana na wewe kutokana na wewe ulivyonipokea. Kuna watu wengine ukikutana naye inawezekana sio hulka yake, ila muonekano wake ameamua tu kukufanyia hivyo ili kulinda kile ambacho yeye anakiamini. Kwa hiyo unaweza ukakutana na mtu ambaye anasema nilikutana na fulani in person, sivyo alivyo labda kwenye mtandao unavyomuona. Kuna watu washaandika kwamba huyu dada ni mzuri sana in person, labda kamera hazimtendei haki. Au huyu dada kamera zinampendelea sana, mbona nimekutana naye sielewi.
Kichupa kieleweki.
Kwa hiyo nadhani mionekano kwa ma celebrity me I will understand, ama kwa watu ambao ni wanajulikana, kuna vitu fulani wanatakiwa kuviweka. Lakini kwa kina sisi hivi nikitumia Mwajuma Ndala Ndefu ni sawa?
Kwa nini Mwajuma Taratibu?
Ni jina common.
Okay.
Mdogo wangu mwenyewe anaitwa Mwajuma. Kwa kina Mwajuma kuna mionekano fulani hivi mtu anaipambania sana kuiweka while haimnufaishi. Kuna watu wanafanya kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya kazi kama Meena alivyosema, lakini wewe muonekano wako unautengeneza kwa sababu gani?
Okay. Mi kwanza umeongea kitu kizuri sana hapo kuhusiana na muonekano kwamba ukimwona live hayuko vile. Na hiyo inakuja hata kwenye personality kwamba ukimwona live hayuko vile.
Yeah.
Yaani kwamba kwenye TV ukogo charming, muone live ukome. Umeona eh? Kuna hiyo pia.
Yes.
Kwenye personality na kwenye muonekano. Yaani mi napenda tu watu wajue kwamba yani kila binadamu ambaye unapishana naye kuna kitu anapitia.
Yeah.
Sometimes ni kizuri, sometimes ni kibaya. Kila unayepishana naye anapitia kitu. So try uwe nicer. Try ku smile kwa watu. Try, unaweza wewe ukakutana na mtu leo barabarani ukamchekesha, wewe ukawa ndo sababu yake pekee ya kucheka siku nzima. Hata jino moja halijaonekana. Umeona? Kwa kuna vitu huwa tunapitia. Na watu ambao unawaona kwenye TV, unawasikia kwenye maredio ni binadamu.
Kweli.
Wasanii ambao unawapenda, of course tuseme ni Billnass, unamwangalia anaimba, anachana, unamwona huyu ana furaha time zote. Lakini wao au msanii mwingine yote, hawa ni binadamu.
Yeah.
Umeona? Wanaporudi kwenye maisha ya kawaida unaweza ukakutana nao na wasiweze kureact vile. Na pia saa zingine kuna jambo moja, unaweza ukakutana na mtu, mimi nishaikutana na watu wanakuambia fanya kama kwenye TV. Fanya kama vile kwenye TV, hebu nichekeshe kidogo. Wewe hujawahi kukutana na hiyo?
Hey, yani kwamba nichekeshe.
Nichekeshe kidogo bwana.
Nasema
Hebu ongea vile unavyoongeaga. Fanya ile kama unalia, mtu anakwambia hivyo. Lakini hiyo siku unawezekana umeamka huko vizuri nyumbani, huna hapo ulipo huna tashimia, unawaza, una stress zako, una madeni, vikoba hujatoa, kijumba eleweki.
Una madeni, vikoba.
Alafu hapo at the same time nyumbani unaweza kuta hawako sawa wazazi wako, haujazungumza nao vizuri, unaweza ukawa umeachwa, kila mtu anapitia.
Of course.
Kwa hiyo unapomwona mtu barabarani, yani usimtegemee awe exactly kama ulivyomassume kwenye mtandao, kwamba nilimuona kwenye mtandao anacheza, yani kwamba Phoebe anachezaga kwenye mtandao, basi ndio ukikutana na Phoebe time zote yuko hivi tu.
Ndio hivyo hivyo.
Hapana. Hawa ni binadamu na wanaporudi kwenye mtaa wana mudi zao, wana matatizo yao, hawezi kuchekea time zote. Tuwe tu respectful kidogo. Kuna muda atakwambia ndo kama hivyo ulivyomwambia wewe kwamba sorry, leo naona sio siku njema mimi kupiga picha.
Siko, yes, nielewe.
So to understand, na hiyo ni kwenye maisha ya kawaida, hata sio kwa watu maarufu. Unapokutana na mtu akakupa attitude mbaya, mimi kwenye maisha yangu, kwenye historia yangu, kati ya watu ambao nimedumu nao kwenye maisha yangu ni watu ambao mwanzoni nilipokutana nao sikuwaelewa.
Okay.
Yaani watu ambao mwanzoni nilikuwa naona watakuwa hivi, ndo watu ambao niko nao kwa muda mrefu kwenye maisha yangu. Hata mfano Frida ambaye ni best friend wangu, mara ya kwanza namuona, nilikuwa naona Hii kitoto na chenyewe kinaringa, basi kimetokea kwenye Bongo Star Search. Basi na chenyewe kinaringa, umeona. Lakini the same day nikawaza hebu tumpe tufanye kazi naye sijui nini. Baadaye more than 8 years later, this is my best friend we're talking about.
Kuna wakati mwingine watu wanatakiwa tu waelewe, kwa sababu leo hii unakutana na mtu alafu for the first time umtengenezee room ya kumuelewa, utakuwa una shida.
Yeah.
Yaani huwezi ukakutana na mtu leo hii mimi Khadija nikasema nikakujudge. Of course kuna ile namna wanasemaga first impression ina matter, lakini sometimes kibinadamu lazima umuelewe mtu.
Kwenye Nazibubu Malika ana muonekano gani?
Mimi kwenye Nazibubu bwana, pale ni mtoto wa kishua.
Okay.
Hilo la kwanza. Ila sio kwamba amejipata. Yaani fashion sense yake ana drip, anavaa tu vizuri kawaida, lakini sio kwamba ndo anajua sana, ni toto toto. And yuko yani ni mtoto ukimwona tunajua huyu analia anytime.
Okay.
Yani ni yule karakta fulani ambayo anytime nalia. Malika kwenye Nazibubu ni kama nategemea dunia iwe safi kwa ajili yangu kutembea yani.
Muda wote yani kwamba watu wanakupokea wewe tu.
Kwa hiyo sielewi. Picha linaanza sini ya kwanza nampanikia mzee wangu, babangu, kwamba kwa nini hujaniletea gari?
Baba yako mzazi.
Na leo graduation yangu mimi nilikuwa
Utakuwa unasema kwamba okay, fulani tabia yake au imetokana na hivi, utajua mwenyewe. Lakini wakati mwingine tupeane nafasi. Don't judge people. Kutana na mtu barabarani, huyu inawezekana yuko hivi kwa sababu ya hivi, hapana.
Kwa kumtazama ushaamua kummaliza kila kitu.
Kwa kumtazama.
Yeah.
That's not nice kwa kweli.
Just because hafanani na wewe jinsi ulivyo haimaanishi kwamba yuko upande ambao sio sahihi. Hakuna aliye sahihi, hakuna anayekosea. Kwa hiyo cha msingi ni kukubaliana na kuweza kucoexist. Na ukiangalia Tanzania ni nchi ambayo imejengwa na mixed cultures.
Yes.
Yaani kuchanganywa kwa culture. Hata Kiswahili chenyewe kina Kiarabu, Kibantu mpaka umeona.
Mpaka kimetokea tunachokizungumza.
Mchanganyo wa kutosha.
Kwa hiyo inabidi kama wanadamu tujifunze coexisting. Yaani kuweza kuendelea kuishi pamoja bila kuhisi kwamba fulani anatakiwa afanane na mimi, anatakiwa awe hivi. Kwa hiyo unapomuona mwenzako amekuja kwenye hayo mazingira labda hayupo ulivyo, jitahidi tu kama ni kitu kinabidi marekebisho utafutie namna, lakini usimjudge kwa kumuona kwamba labda hafanani na wewe.
Yeah.
You get?
Sure.
Yeah.
Yeah, na pia kingine cha kuongezea wakati tunaenda kumaliza The Real Talk, na leo tukiwa tumeongelea muonekano unawezekana ukaakisi ama kutoa tabia ya mtu, ni kwamba tupende kujifunza, yani tusiache kujifunza. Unapoambiwa sehemu fulani inabidi iwe hivi, jaribu kujifunza and then angalia kwako ina manufaa gani. You can't do everything.
Huwezi.
Huwezi, yani huwezi pia kumridhisha kila mtu. Kuna watu utaweza kuwaridhisha, kuna watu hutaweza kuwaridhisha. Lakini wewe tizama kwako ina manufaa gani. Ukiangalia hili jambo nikilifuata kimuonekano wangu, faida zake ni 80% kwa 20. It is very fine.
Okay.
Lakini ukiona hili jambo nisipolifuata kwangu mimi it's a loss. Kwa nini usilifate ili likusaidie? Kwa hiyo tuendelee kuwa tunajifunza kadri tunavyokuwa tunaweza na kutojudge watu kwa kuwatizama, kwa sababu tumekuwa na hiyo tabia.
Yeah.
Ukimwona mtu ana tattoo, definitely unajua kabisa huyu anaswalije na wakati ana tattoo. Of course kuna vitu vingine vimeambiwa kwamba hiki usifanye, lakini wa mwisho anaweza kujudge na kutoa ufafanuzi ni Mwenyezi Mungu.
Allahu yaalam.
Yes, tubakie tu kwenye ile kwamba tumuelekeze kuna vipengele hivi na hivi vinasema 1 2 3 4. If you can blend in, sawa, as long as uwe unajua
Uelimishe sometimes,
Kwa kweli.
kuliko kuhukumu.
umuelimishe mtu kuliko kuhukumu. Na mquote Mufti Menk, nimewahi kuona video yake anasema, sijui ni Mufti Menk au nani, Mwenyezi Mungu asamehe kama nakosea, but amewahi kusema kwamba Uislamu, yeye alikuwa anaongelea dini ya Kiislamu. Akasema Uislamu unatakiwa the more unaingia kwenye nafsi yako, unatakiwa kufanye uwe muelewa zaidi na uwe una humble, unajishusha na unaelewa zaidi.
Yeah.
Lakini ukijikuta kwamba una judge badala ya kuelewa, basi uko sehemu ambayo sio sahihi.
Sio sahihi.
Instead of watu kujaribu na sizungumzii kwamba ni Uislamu, nazungumzia culture kama zote na dini zote.
Zote.
Kwamba instead of watu kuelewa na kujaribu kujihumble wao wenyewe, kusema Mwenyezi Mungu basi huyu nimemwona anakosea, nisamehe mimi na yeye, tusamehe.
Kabisa.
Lakini wewe ndo unaanza ku point fingers, meanwhile unanyosha kidole, lakini wewe kumbe una ya kwako. Na ya kwako kwa mujibu wa vitabu ni makubwa zaidi ya huyo unayempointia finger.
Maana kidole kimoja vinavyorudi kwako ni vingi.
Kwa hiyo tujitahidi kuwa waelewa, tujitahidi kuweza kucoexist, kuishi na wenzetu ambao tunatofautiana nao, lakini pia tujitahidi kuto
Sure.
kujudge mtu kwa namna ambavyo ameonekana. Wote tunatafuta riziki mjini.
Kayla, hatujawazungumzia watu waliokuweka kope zako za ufagia uwanja.
Jamani, ya bana, kuna watu wanaitwa House of Ecstasy, wako pale maeneo ya Kijitonyama.
Yeah.
Unaweza ukaingia kwenye Instagram page yao, andika pale, alafu kuna vitu vyote vizuri vizuri vya kidada, vya kirembo. Inawezekana sasa hivi Ramadhani usiweze kufanya vitu vingine kama hivi hapa, lakini kuna vile ambavyo hivi kope hairuhusiwi sasa hivi, si ndio? Maana niko na jijaji hapa. Hey, Arabi.
We funga show.
Kuna vingine ambavyo tu
We maliza.
We maliza tu.
kuna vingine tu waja wanaweza wakavielewa.
Asitutie dhambini. Asitutie dhambini Mikaela. Tangu hapo tayari tunazo.
Sawa. Sawa, unaweza ukapita kwenye Instagram page yao ukapata details zote ambazo unataka kuzipata. Mimi naitwa Kayla Medy, the one and only Bi Halima, Bi Mgeni. Haya.
Ndo nimejifunza. Kumbe siku hizi majina yako yote matatu unayaweka.
Yote.
Sasa hivi yapo mengi unaambiwa mwezi huu
Halo. Yote matatu, Bi Halima, Bi Mgeni.
Bi Mgeni yote.
Mengine mjua siri yatajwa hapa
yametoka. Hey, exclusive on the Real Talk.
Jamii ni force.
kwamba tukujue.
Kama mimi nisingeitoa wangetoa wao. Sasa ya nini?
Mi naitwa Khadija Mzee, usisahau kutufollow katika Instagram page yetu. Pale Instagram ni The Real Talk TZ.
Yes.
Lakini pia kwenye TikTok tunapatikana The Real Talk. Kote huko unaweza ukatufuatilia, ukaangalia pia show YouTube at Wasafi Media. Pale YouTube unaweza kuangalia kipindi kizima. Kwa hiyo kama unakosa leo au unatamani kukitazama tena, maana kwenye kujifunza unaona kuna sehemu aliongea kitu afu show ishaisha. Tukutane YouTube. Mimi naitwa Khadija Mzee.
Sawa.
Na mimi naitwa Bi Muhaimina Ali, Bi Meena Ally.
Ndio.
Na nimefurahi kuwa hapa na nyinyi. The Real Talk ni show nzuri sana. Thank you so much. Mwenyezi Mungu awaweke na kila laheri kwenye episodes zinazofuata.
Amen. Till next time. Bye bye.
Thank you.
The Real Talk every Wednesday, 9 p.m. only on Wasafi TV.